Na ingine iko nyuma. Nikaangalia militaire moya anasimama kubarabara avec arme, wengine biko après kale kamfereji aka kabarabara, biko kule, biko na watu. Nikasema nina simama pour que niangalie kama ni watu gani, parce que le plus souvent tukikuta kama ni CCO tunapenda jembrenye tujue kama CCO iko na watu gani nini, tujue vyenye biko sana. Sema nasimama, ule mwenye iko na arme mbele akasema, "Yo, leka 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 mpango." Nike accélérer, nikekia simama hapa Muropwe. Sasa nilisimama hapa Muropwe, njo nikeita commandant ville, nikeita bon en fait service ya sécurité, nikeita bamoya bamoya, nikebaita. Na mwile wakati organisation ya bajeunes mu quartier tukasema tutie ceinture parce que tumejua kwenye biko hapa kwa kulupango hapa kwa Papa Kasoleni hapa barabara, tumejua kwenye biko mu groupe, tuketuma message bakitulu bafunge ceinture, ba kule Makarengo bafunge ceinture, fasi yote tuangalie gisi tunaba encercler. Sasa wakati tuliita commandant ville FARDC akatuambia anatuma basoda vile, njo basoda bakakuya. Basoda kwa kweli haiko kusema balikuwa passif, basoda nao balikuya na bana yake banakia kamata babandits. Sa basoda balikuya bakapika masasi na babandits nabo bakariposter, bakapika nabo masasi. Njo vile bakasema banakimbia côté ya centre ville. Sasa nataka kimbia côté ya centre ville, déjà ingine groupe ba motard basha simama Makarengo. Alors ba motard bakaona deux militaires, donc yeye na huyu basha bakisema bana vichama, ba motard bakarambe bakabarambere yako bakerécupérer arme. Alors mumoya motard akapanda mbio akakia tukamata juu sie tuko nje, sie tushafunga ceinture yapo. Akakia akatukamata, tukaingia mugari, niketia na wengine ba jeunes, tukashuka tukewakuta sabiko nabo pale. Njoko unasikia nasema seme grâce ya intervention yangu njo maana habakubachoma. Tukewakamata, nikewakamata nikabatia mugari, nikabloquer gari. Na pale njo tulikuwa nanja bauliza, nikabauliza ma vidéo ziko na maéléments enregistreur nazo ziko. Nikauliza huyu
Uko na hapa élément enregistré.
zote ziko kabisa.
Est-ce que inapasha kutusaidia hapa sasa?
Ndio bon, mukaautoriser tunapasha bapatia nazo,
Wewe munatia comme ça inasemewa nguvu comme ça sisi wote tunasikia.
ndio tutatia meni nancha relater parce que vile vile niko relater, ninawaza hapa hakutakuwa mumoya mwenye atakatala.
Ah, relate. Oui. Oui.
Donc bote wakati ndasema bakebisha njo tutabitia, mais bake permettre tribunal iévolue, ninawaza bienda sema hakutakuwa hata mumwamu hata vikatala, paske upeke bamesema grâce yangu habakuweza kuwachoma. Alors wakati niliwatia mugari Jordan, nikanja muuliza munapatikana hapa namuna gani? Bien sûr tulikuwa tusha nisha baona mais biko mugari na nilikuwa bafilmer biko mugari
Pale balikuwa ndani ya gari. Unasha wafunga kamba.
ile wakati hatuya bafunga kamba, habafungiwa kamba ile wakati biko mugari nyuma ya gari yangu huku nyuma kwenye kuko bien bien na air, hakuna kusema watateseka pana,
Ah, balikuwa tu wazi. Sawa. Oui. Ilikuwa na climatiseur pale.
bien kabisa na parfum ndani ya gari bien.
Oui. Na parfum.
Ndiyo Jordan nikamuuliza, Jordan akasema yeye, nilianza muuliza huko wa wapi saa hii mnapatikana huku namna gani? Yeye peke akasema yeye ni wa côté ya Rue d'Ambiance, côté après Rue d'Ambiance kule. Akasema Balikuwa na nani? Balikuwa na nani? Kasongo, eh? Balikuwa kama na Kasongo. Nikamuuliza masasi yenye imepiga, mwenye alipiga masasi ni nani? Ye peke akasema ye huyu ndio alipiga nani masasi. Huyu ndio alipiga masasi. Nikamuuliza sasa matelefone za watu ziko wapi? Vitu vya mumeiba viko wapi? Akasema biko, alianza sema mbele biko kwa auditora. Ninamuuliza kwa auditora vimefika kwa namna gani? Ase tozalaki na mosusu asia kimi na auditora. Yeye peke akasema vile. Ile wakati tuko namuuliza, tukamuuliza, nikamuuliza mlikuwa nataka enda wapi? Ase kwa Kasongo. Mlikuwa natenda kwa Kasongo, Kasongo eski anajua kisi mlikuwa nataka enda kwa Kasongo kwake. Aseme ndiyo, tukifika kule atahakikisha. Vile ndio nikasema niseme tuende manake kwa Kasongo. Sasa tunafika, sasa tunaenda ile wakati tuko na sesi, tuko na bas militaire benye komanda vile FARDC alituma. Tunafika kwa Kasongo. Tunafika kwa Kasongo tunakuta mara moya koti yenye alikuwa anavala, koti yenye alikuwa anavala impermeable na muko kartushe iko ndani na iko pale kukiti kwenye alikuwa tuna amefikia, na sherife yenye alikuwa navala na ingali na mai. Nilifilme d'ailleurs video inaonesha sherife na iko na potopoto. Sasa tunauliza bibi ya Kasongo, mama moya mjamzito anaweza zala hapa sasa hivi hata. Tukamuuliza bwanako iko wapi? Ase bwanangu iko mkazi. Ase bwanangu iko mkazi. Ah, bwanangu iko mkazi, mbona hii sherife inapatikana namna gani? Hii sherife mwa alikuwa ni vala ni nani? Ase no, ile iko matope ya tangu vendredi. Se matope ya tangu vendredi haikauke na mai iko pale namna gani? Sasa kwenye tulikuwa nasema tunamtafutia kule mashambre Monsieur Balemba na iko nje. Njoo akatuita akatuambia se njoo huyu hapa anakimbia, anakimbia iko na arme. Kwenye tulisema tunatokea kule, Kasongo amekimbia. Kasongo na amekimbia. Donc na iko na arme ya kwake amekimbia. Njoo vile tukarudia omwena tumejua ke Kasongo manake alikuwa nabo paske kwanza amekimbia. Tunakuya kwake me amekimbia deja. Tukarudia tukaenda tukadepose ba détenus Rwanda ku defense. Le lendemain tukelamukia kule plus de 30 victimes. Liste iko pale ya ba victimes. Na wengine viko naongezeka ni ba mingi parce que haiko operation ya siku moja. Tulenzi tukelamukia pale. Sasa tunafika Rwanda, heureusement auditora nao ni imefaa juu chini kufatana na ile ma video zilizunguruka na biko nasema Kasongo balikuwa naye na yeye njoo anaweka na matelefone bakekuya na Kasongo ile lundi commandant détachement wa auditora kekuya na Kasongo sana pia na Kasongo. Kasongo anakatala ke yeye hajue hakukuwa navo ase angekuwa kama alikuwa navo hangelamukia kukazi. Juu alifaka alijuaka omale alifahamu alikuwa male anatoka analamukia ku tribunal mkukazi kule comme si hakufaa kitu. Gisi mulozi sabu na kuchaka hawezi yua gisi alikuwa anatosha manguo akelamukia kule kukazi bado pia naye anakatala mie sikufaa kitu, sikufaa kitu. Jordan na ananja katala daire ke hakutaya na jina ya Kasongo. Kukekuwa duti. Sasa kunakuwa duti. Bakubwa gisi wanayua ma renseignement bakasema tuende kwa Kasongo. Tuende kwa Kasongo. Tukafika kwa Kasongo ile lundi. Tukafouiller nyumba. Matelefone Nasha ziweka muka mallette ziko mu plafond na ziko mwaka mallette yaka. Ziko mu plafond mwaka Songo. Zengine zilikuwa mule mu plafond. Sasa tuliona zile tukasema tuseme tukasema début ya preuve hii kwanza, commencement ya preuve hii. Tukaendelea kufouiller mpaka mu valise. Mu valise ya kama ni ya bibi yake paske mulikuwa manguo za mwanamke mabikwembe namo na muko zengine matelefone mu valise. Tukauliza bibi yake sasa matelefone zenye ni zenyu koma munaweza ziweka ndani mara mwa mu valise.
Bwanake anakuwa réparateur.
Bo atuyu. Meme pa bange ima pa bange hizi za mzuri mzuri hizi za saa mupya hizi. Na ziko mu valise. Na ziko mu valise. Tukarudia tukafika Rwenda. Sasa tunafika Rwenda bakamuita. Bakaita Kasongo ye peke bakiacha wengine wote mkasho. Bakamwikalisha tu pale hafungiwe hafai nini. Bakemuonesha aseme ima telefone. Ima telefone inapatikana mwako namuna gani? Akakosa kama aseme nini. Bakeuliza parmi ba victime nani anaweza onesha telefone yake hapa? Ukipatikana bakuonesha telefone zabo, njo bakemuuliza. Unasikia wanasema matelefone ni zabo. Tukaita na moya, mtu mmoja alipanaka numero ya telefone, tukaita ikasone. Ikasone. Njo bakamuuliza iko pale. Bakamuuliza siko ozoloba matelefone oyo eza banani? Ase eza bango. Ye peke akaitika ke matelefone ni za batu. Alors kupitia ile tukarudia omwe na tumeonesha kila mtu nameona matelefone za kwake. Ile ni kifupi yenyewe ndaweza kuwa nayo.
Oui, sawa sawa sawa. Tungia nasoma mzuri. Bon, tuko tu na makambo ya lobi. Eza bongo be eza bongo te.
Eza lokuta wana akoseli ngai.
Eza lokuta.
Mon président.
Yo outaki koloba ke grâce na ye nde abikisaki bino, n'est-ce pas?
Grâce na ye na façon ya nini? Ntango basivi babeti biso da makasi, koya ye na camion na ye nde asengi ke te batia biso na kati ya mutuka, nde batia biso na kati ya mutuka.
Bon, est-ce que ozo reconnaître ke ayaki na moto aleki wana boyebisi ke kende leka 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 ma kende. Na mutuka ya noir oyebisi ke leka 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 kote ba te leka.
Na wana vraiment nayebi kutu te mpo bato batambola na nzela baza ebele moko président.
Bon, est-ce que ozo reconnaître ke bozalaki na ba moto elali na bato mosusu bazalaki wana?
Wana ezali nga te.
Oui, partie civile. Hein? Pale balikuwa bafani. Banani benye bakupitishaka mbio?
Mwenye alikuwa na arme njo mwenye alinipitisha mbi.
Nani?
Bon, kufatana na kuna ilikuwa usiku, kufatana na gisi balisema juu yeye peke Jordan alisema mwenye alikuwa na arme ilikuwa huyu Kashal.
Na gisi balifunguaka? Oui. Kasha.
Ye peke mwile busiku haiko torture iko nini, akasema yeye ndio alikuwa na arme na yeye ndio alipiga masasi.
Yeye ndio alipiga masasi.
Na yeye ndio alipiga masasi.
Njoo kupitisha sema sasa pita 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 wewe.
Yeye ndio alinipitishaka.
Sawa tu, pale pale tu.
Na ile wakati moto mbili na zinalala chini na biko na wengine watu pale pembeni.
Watu pale pale pembeni. Jordan, pesa.
Solo.
Ya solo. Bozalaki yo na nani na nani?
Zwaki ngai na Kasongo.
Na nani?
Na ngai na Kasongo mibale.
Na nani mosusu?
Ka ngai na ye.
Ye azalaki te.
Ye azalaki te.
Solidarité na bino eza ya bozoba. Bon, maître, je pense que vous êtes satisfait, non?
Mon capitaine, l'audience publique de ce jour est suspendue.
L'audience publique de ce jour est levée pour qu'on continue demain à 8h30. Les prévenus sont à la disposition du ministère public pour l'audience de la remise de demain à 8h30. Arme au pied.
À vos ordres, mon président.